Mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya Yanga na Simba always ni ngumu, na ugumu wake unatokana na vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Ukiacha ubora wa vikosi vyenyewe, lakini ile pressure ya utani wa jadi, mechi inayogusa mioyo na ya mamilioni ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa kwenye mechi ya Jumamosi.
Ndio.
Timu zote ziko katika ubora wake.
Ndio.
Tunawaheshimu sana wapinzani wetu Simba.
Ndio.
Wanacho kikosi imara, wametoka kucheza mashindano ya kimataifa last weekend, wana wachezaji wenye experience ya hizi mechi, lakini sisi tuna ubora ambao kama ulivyosema hatujapoteza mchezo wowote so far.
Ndio.
Tuna wachezaji wenye quality, hiyo ndo advantage kubwa tulionayo. Lakini tuna morali sana, kwa sababu ya morali yetu ni kutokana na target ya msimu huu. Ni wajibu wetu kushinda championship, kushinda ligi kuu ya 2022 ukiwa ni ubingwa wetu wa 28.
Na nane.
Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawapa furaha wananchi wa nchi hii ya Tanzania.
Aha, tumemsikia Haji.
Nimemsikia vizuri na kama hawajafungwa kwa kipindi chote hiko isije kwenye ligi isije
Ehe. Na ehe. Toka Aprili kwenye ligi. Eh.
Bondi yangu ya mwaka mmoja na Yanga ni kubwa mara milioni ya bondi niloitengeneza katika miaka 6 nilokaa. Yaani huku watu wanakulinda, wanakuprotect. Unaona kwa mfano kama sasa hivi tu wewe ukijaribu kunifyatua mtandaoni wala sikujibu mimi. Wananchi wanakuja wanakufyatua fyatua kila mahali. Yaani hiyo ndio, yani wanakufanya unakuwa wewe ni sehemu yao. Hiyo kwa hiyo ni advantage kubwa, na hiyo tumeanza kuitumia safari hii. Umeona wachezaji wetu kwa mfano wageni, kuna kina Mayele, Bangala, Diarra, hao ni foreigners. Hebu angalie mchezaji kama Kisinda, yuko mechi anacheza sasa hivi Berkane na kakaa Yanga only one season, lakini leo kutwa kuposti habari za Yanga. Yule Fiston kakaa miezi 6 tu, lakini kishatengeneza hiyo bond yetu, yani ya Yanga ndo kitu ambacho kikubwa. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza bond, tunaendelea kuwapa raha wananchi.
Kabisa.
Na Tunu, Young Africans ni timu ya mwananchi, na wewe ni sehemu ya wananchi, na wewe mwananchi vile vile.
Ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa unamshauri nini? Kwenye mpira nimejipangia 2024, Mungu akinipa uhai na majaliwa, naachana na kuwa msemaji na baki kuwa mdau tu wa mpira.
Na soka.
Na naingia kwenye siasa, natarajia kuwa mbunge na nini, labda Mungu akanijalia.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo nitapumzika mambo ya mpira. Lakini nitakwambia nitafanya press. Nitafanya press nayo kila kitu toka msimu huu ulipoanza.